Tuko na mshabiki wa Young Africans Dosa, bingwa kabisa wa misimu yote Januari mpaka Desemba. Vipi mzee wangu, una amani?
Aise, safi kwema. Imetawala.
Una furaha?
Amani imetawala. Haya.
Amani ipo, furaha maanake amani lazima iambatane na furaha.
Amani imetawala. Amani inaambatana na furaha.
Furaha unayo?
Inawezekana kwa namna nyingine, kwa afya nilokuwa nayo, kwa nguvu nilokuwa nazo, lazima niseme nina furaha, nina amani.
Tuzungumzie sasa performance ya timu yako. Umepata alama moja ugenini, bao la Prince Dube dakika za jioni kabisa linawezesha kuondoka na alama moja mbele ya TP Mazembe. Performance ya timu yako kiujumla umeridhishwa nayo?
Kwanza ni kuwashukuru wachezaji, lakini pia kumshukuru mwalimu na watu wote waliohusiana na ile safari kufika mpaka Kongo. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Dakika 90 kwangu mimi hazikuwa bora. Kuna nyakati lazima tuwaambie wachezaji. Kuna nyakati lazima tuwaambie viongozi wetu, aidha kwa kuwaomba ama kwa kuwakumbusha. Lakini technical staff pia tuseme nao. Hakuna mtu ambaye anaamini namna tulivyocheza msimu uliopita na namna tunavyocheza msimu huu mtu akasema tuko sawa. Tumepata matokeo ya pointi moja, si jambo baya kwenye football, si jambo baya kwenye timu yoyote, lakini niseme namna dakika 90 tunavyozitengeneza, tunavyozitendea kazi, bado hatujafikia tuliowafanya msimu uliopita. Yeah.
Wapi unaona ni tofauti kitu ambacho mnafanya msimu huu ni tofauti na msimu ambao umepita, kwa uzoefu wako na kwa namna ambavyo ulifuatilia msimu uliopita na msimu huu, vitu gani ambavyo ulivyoving'amua hamko sawa
Moja, kwa matokeo tunayoyapata, kila mtu atakuwa shuhuda. Ukienda kwenye historia ya Yanga, hatujawahi kupata matokeo tunayopata kwa miaka hiyo ya nyuma hivi. Lakini pia kwa namna timu inavyopambania pointi tatu pia sioni. Ndio maana mimi nikasema kwanza nawapongeza wachezaji kwa kupambania alama moja, lakini kuna namna tuwaambie wachezaji wetu na technical staff kwa namna wanavyocheza, sisi kama mashabiki wao au mimi kama mshabiki wao bado nasema sijaridhishwa na performance ya ile timu. Kuna namna timu inahitajika kucheza zaidi, maana yake ni kupambana, maana yake kutengeneza nafasi, maana yake ni kuwazuia wapinzani kulikaribia lango letu. Lakini kwa namna tunavyocheza kuna hali ya kufikirisha kuelekea michezo inayofuata. Bahati mbaya watu hatutaki tuzungumze haya mambo kwenye uhalisia, lakini to me naiona bado Yanga haijapata mvuto ambao imepata msimu uliopita. Tuna kazi kubwa ya kufanya sana kuelekea msimu unaokuja.
katika michezo ambayo imebaki, hasa ambayo mtacheza hapa nyumbani? Unaiona Young Africans labda kuweza kuchukua alama zote sita labda?
Alama zipo za namna mbili. Kuna alama za ndani ya uwanja na kuna alama kwenye midomo yetu. Sijui unaelewa vizuri. Alama zipo za namna mbili. Kuna namna za ndani ya uwanja, kuna alama za kwenye midomo yetu. Tukipiga kwa maneno sisi tunakwenda tu robo finali. Lakini ukiangalia namna tunavyozipambania alama tatu, ni walakini sana kuamini hilo
Maanake hapo unazungumzia uhalisia.
ndani ya uwanja. Ndio maana mimi nikasema kuna namna wachezaji wetu wanatakiwa wacheze zaidi wanapocheza. Mechi za ligi ya mabingwa ni mechi ambazo kila nchi zinatamani kucheza, kila timu inatamani kucheza, lakini utachezaje timu hii kama itakuwa upambanii? Kwa hiyo niwaombe sana wachezaji wetu, technical staff, waende kwenye viwanja vya kubadilishia nguo na viwanja vya mazoezi, waende wakaangalia ni namna gani tutaboresha kiwango chetu, ni namna gani tutarudisha ubora ambao tulikuwa nao msimu uliopita, ili tupate morali ya kupambana kuhakikisha tunakwenda kumshinda TP Mazembe. Kuna wanaoamini ni rahisi kumpunga TP Mazembe. Kuna wanaoamini hilo kwamba Mazembe ndio timu ya kwenda kuchukua alama 6. Lakini kwa bahati mbaya tumepata alama moja mpaka dakika hii. Kama tusipoweka mikakati ndani ya uwanja na nje ya uwanja, TP Mazembe anakuja kutusumbua kwenye dimba la Benjamin Mkapa.
Wapo watu baadhi wanalalamika kwamba kutoridhishwa na baadhi ya viwango vya wachezaji wenu, lakini wapo wengine wanaosema timu iko down kwa kiujumla, kwa maana timu nzima performance yake ipo chini, tofauti na labda na msimu uliopita. Wewe kwa tathmini yako, namna ambavyo umeangalia timu zote mbili, unaona kweli kuna baadhi ya wachezaji ambao wako chini ya kiwango?
Haya, kwenye football kila mtu ana maoni yake, kila mtu ana mtazamo wake.
Na pia wote tunapaswa kuheshimu mawazo yao na mitazamo yao.
Mtazamo wako ni upi?
Lakini hilo nimeshakujibu. Yanga msimu uliopita na msimu ni tofauti. Inawezekana ikawa tunafanana logo na jina tunatumia, lakini ukiangalia kwenye performance tunavyocheza ni tofauti. Na ndio maana mimi nikasema wachezaji wa Yanga wao ndio wenye mamlaka sisi kudhibitishia mambo tunayosema sio kweli. Wachezaji wa Yanga wao ndio wenye shikilia furaha zetu. Wachezaji wa Yanga wao ndio wanaoshikilia huzuni zetu na vifo zetu. Kama tukiendelea kucheza hivi tulivyocheza mechi dhidi ya TP Mazembe, kuna walakini sisi tusifaulu kuelekea hatua ya robo finali. Wana kazi kubwa ya kufanya wao kama wachezaji, lakini technical staff pia wana kazi kubwa ya kufanya, lakini viongozi waende wakakae pamoja na wachezaji wao na technical staff kuona ni namna gani tutatafuta morali ambao tulikuwa nao msimu uliopita, ambao pia tulikuwa nao kwenye mechi za awali. Sawa?
Young Africans bwana, kwa mujibu wa msemaji wa Young Africans wanasema bwana, mmepata shida sana, mazingira magumu, mashabiki kule wamewekwa sehemu juani, lakini wameporwa vitu vyao, wengine baadhi wamepigwa. Mazingira kiufupi Kongo hayakuwa mazuri sana kwa mashabiki ambao wameenda kuisupport timu kule.
Taarifa hizo tunazo kupitia kwa mitandao ya kijamii, pia kupitia kwa afisa habari wetu Ali Shabani Kamwe. Lakini lazima tukiri na tuseme ni jambo la kulilani sana walilofanya TP Mazembe. Ni jambo ambalo kila taifa hawakubaliani nalo. Ni jambo ambalo limeondoa taswira la soka la Afrika. Na ni jambo ambalo sisi kama Watanzania hatutowasamehe TP Mazembe kwa namna walichotufanyia. Na sisi tunaweza kama Wanatanzania, tunaweza kama Wanayanga kuja kuwafanyia kitu ambacho wametufanyia TP Mazembe. Lakini kutokana sisi ni waungwana, kutokana sisi ni Watanzania, asili yetu ni amani. Sisi ya mambo tumemaliza kule Kongo. TP Mazembe tutawapokea vizuri, tutacheza nao vizuri, lakini tunawaomba wachezaji waende wakaipambanie logo ya timu. Tunaomba wachezaji waende wakaipambanie taasisi yetu. Sisi huku mitaani hatukai vizuri. Sisi huku mitaani hatuna amani kwa namna timu yetu inavyosuasua. Kama utakuta kuna mtu anaamini timu yetu inacheza vizuri, ni mtazamo wake. Lakini mimi naamini watu wengi wanaoifahamu Yanga wanaona Yanga ya msimu uliopita na msimu ni tofauti.
Mimi nataka tu umzungumzie mtani wako Mnyama Simba Sports Club ameunguruma kwa mara nyingine tena katika dimba la uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa, akitoka na alama tatu, mabao mawili ya Kibu Dennis Prosper.
Jambo pekee ni kuwapongeza wana Simba kwa kupata alama tatu. Lakini lazima tuambie wana Simba, moja ya mechi mbovu mliowahi kuicheza kwenye mashindano ni mechi ya jana. Mmecheza vibaya sana. Inawezekana kuna nyakati nilikuwa nasimama upande wenu kwa kuwazungumza namna mnavyocheza. Lakini jana wana Simba wamecheza vibaya. Lakini pia lazima nikiri, mwamuzi wa mchezo wa jana alikuwa upande wa Simba. Kuna baadhi ya matokeo alikuwa na favorite Simba, akiamini kwamba Simba anatumia advantage ya kuwa nyumbani. Lakini overall dakika 90 Simba hawakucheza vizuri. Unaona kabisa Simba inashindwa kutengeneza nafasi, unaona kabisa Simba inashindwa kwenda kuifungua ngome ambayo timu ikiamua kucheza defensive game. Nyinyi ni mashuhuda, kuna baadhi ya wachezaji wana Simba walikuwa wanafanya makosa ya kizembe. Mmoja akiwepo Che Malone Fondoh. Alikuwa ni mchezaji mwenye kufanya makosa ya hovo, makosa ya kitoto. Lakini mwalimu aliona tatizo lile la Che Malone Fondoh, dakika ya 60 55 akaenda kuamua kumpumzisha. Lakini kwa jumla Simba hawakucheza vizuri, ila Simba wamejificha kwenye kichaka cha kupata alama tatu.
Baadhi ya mashabiki pamoja na kocha Fadlu Davids wanaamini kwamba katika ule mchezo wamecheza vizuri na mwalimu anasema alifurahishwa na viwango vya wachezaji wake. Lakini pia ukiangalia kwa takwimu zinaonekana zinawabeba Simba, manake akiongoza katika ball possession, lakini total shot 16 on target 6 na wakipata mabao mawili, manake kitakwimu walikuwa vizuri.
Simba wamepiga mashuti, wamemiliki mpira ni kwa sababu Mwarabu aliamua kukaa nyuma. Lakini nyinyi ni mashuhuda, kuna nyakati Mwarabu ilikuwa anafanya mashambulizi ya kubipu, na kila mashambulizi alikuwa anafanya Mwarabu inaleta athari kwa Simba. Inawezekana ubora wa goalkeeper Kamara pia ulikwenda kuwasaidia Simba Sport Club. Lakini nimemwona Kamara alikwenda kuokoa michomo kama miwili mitatu ambayo kama ingelikuwa imeingia goli mechi ingeisha mapema sana Simba Sport Club. Simba hatuna namna ya kuambia isipokuwa wameshinda, ila Simba wana kazi ngumu sana kuelekea hatua ya robo finali.
Do. Sasa kiujumla Simba na Yanga, bwana Dosa, unawaona sasa wakitoboa wote wawili kuelekea robo finali? Maanake umesema wote kiujumla sasa hivi boli alitembei.
Wote wana nyakati ngumu kuelekea hatua ya robo finali, to be honest. Na moja ya kuwa na nyakati ngumu kwa sababu hawachezi vizuri. Nimezungumza hapa vizuri, Simba anaweza akasimama kifua mbele kwa sababu amepata alama tatu ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Lakini ukiangalia hesabu ya kundi la Simba, zairi shairi unamuona Simba anatolewa kwenye mashindano.
So,
Dede, kwa mtu mwenye kuelewa mpira unamuona kabisa Simba anakwenda kutolewa hatua ya robo finali.
pointi 6 nafasi ya
Niulize kwa nini?
kwa nini?
Kwa sababu Simba amebakisha michezo mingapi? Mitatu.
Mitatu.
Mitatu inahitajika alama ngapi? Alama 9. Mchezo mmoja Simba anakuja kucheza katika dimba la Benjamin Mkapa.
Na Constantine.
Na ukimwangalia mtu anakuja kucheza naye kwenye dimba la Benjamin Mkapa ni timu ambayo ndio pekee kwenye kundi lilomfunga nani? Simba. Na ni timu ambayo inaweza ikachukua pointi kwenye uwanja wowote kwenye lile kundi. Kuna watu wanaweza kauliza mbona jana amefungwa na Bravo? Lakini niwaambie kwenye hili kundi Bravo ni timu bora sana. Bravo ni timu bora. Na ndio ukiangalia ile mechi ya jana ya Constantino dhidi ya Bravo, unaona mechi moja bora sana kwenye hili kundi. Na unakwenda kumuona Bravo amekwenda kupata matokeo alama 3 dakika za jioni. Mimi naamini Constantino sijui atakuja kupata alama hapa dhidi ya Simba Sport Club.
Moja au tatu?
Alama anakuja kupata hapa. Sawa? Alafu namuona Simba kwenda kupoteza mchezo dhidi ya Bravo. Wao wenyewe wana Simba wanafahamu hilo. Lakini pia Simba namuona anakwenda kupitia nyakati ngumu dhidi ya ile timu iliyocheza nao jana ya Tunisia. Ndio maana mimi ukiniuliza kwenye kundi la Simba, simuoni Simba kwenda hatua robo finali ingawa na alama ngapi? Alama 6.
Lakini mnyama mara nyingi amekuwa anafanya matukio ya kujirudia rudia. Zinakufika nyakati kama hizi kete zake huwa anasukuma vizuri.
Na nyakati hizo akiwa anacheza nyumbani.
Sasa mchezo mmoja nyumbani na Constantine.
Yule Constantino ni timu bora Dede. Yaani usitake kuwazungumzia Simba kwa historia yao. Unatakiwa izungumzie Simba zote tatu ulizocheza. Simba ni timu ambayo haina uwezo wa kustahimili dakika 45 za kipindi cha pili. Nenda kaangalia mechi aliyocheza dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Bravo. Ni timu ambayo imecheza kwa performance nzuri dakika 45 za mwanzo, dakika 45 za pili Simba imecheza vibaya. Lakini nenda kaangalia mechi ya Simba ya pili kule Algeria.
Constantine.
Performance bora kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Simba imekwenda kuruhusu bao 2 dakika 3. Lakini nenda kaangalia jana Simba kipindi kizuri amecheza cha kwanza, kipindi cha pili angalia walivyofanya. Bahati nzuri Mungu alikuwa upande wao, bahati nzuri refari alikuwa upande wao, ndiko kilichopelekea Simba kupata alama 3.
Ndio. Mimi nataka tuwazungumzie wachezaji ambao wao walionekana kuwamwagia sifa, Jean Charles Ahoua pamoja na Deborah Fernandez Mavambo, ambao sasa hivi Mavambo ameonekana anaingia toka sana, mwalimu akimtoa na jana akaingia Yusuf Kagoma, lakini Jean Charles Ahoua mashabiki wa Simba wanaamini bado katika hii michuano ya kimataifa hawajawapa kile kitu ambacho wao wanaamini wanastahili kukitoa.
Mimi naweza nikasema ni kumkosea heshima Jean Charles Ahoua. Ni mchezaji ambaye kwa 90% mpaka sasa ndio mchezaji aliyopata alama 6 Simba Sport Club. Na ukiangalia mchezo wa jana ni mchezaji ambaye alikwenda kupiga kona ambayo ilipelekea kupatikana goli la kwanza. Lakini ukiangalia mchezo wa Simba dhidi ya Bravos, huyu Jean Charles Ahoua ndo mchezaji aliokufanyaje? Alopelekea kufunga goli kwa mkwaju wa penalty. Lakini ukienda angalia ile mechi aliocheza Algeria kule, Simba kupata ile goli moja ni assist kutoka kwa nani? Mpira ni mchezo wa mtazamo. Kuna wanaoamini Charles Ahoua acheze vizuri, lakini mimi naamini Charles Ahoua ndo mchezaji ambaye mpaka hivi sasa anaoshikilia hatima ya Simba Sport Club.
Ndio mchezaji mwenye takwimu nzuri sasa.
Ndio mchezaji anaoshikilia hatima ya nani? Ya Simba Sport Club. Lakini kuna baadhi ya wana Simba nao hawautambui mpira.
Kwa nini?
Na ndio maana unaona baadhi ya wana Simba wanakwenda kumwambia Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye mpaka sasa hajatulipa. Lakini waende wakafanya takwimu mpaka sasa kuwa pale na alama 6, nani amechangia kwa 90%? Jibu ni rahisi, jibu watapata ni nani? Charles.
Tuje kwa Deborah Fernandez Mavambo ambaye mwalimu Fadlu Davids kuna mechi amemwanzisha nje, jana amempa nafasi ya kuanza kipindi cha pili akaweza kumtoa.
Ya, kutolewa sio dhambi. Kutolewa sio dhambi, lakini amecheza vizuri ingawa spirit aliyoanza nayo mpaka sasa ni tofauti. Lazima tuseme hivyo. Inawezekana pressure imemwingia Fernandez Mavambo, lakini still ataendelea kuwa ni mchezaji bora, still atabaki kuwa ni kiungo bora kwenye ligi yetu.
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unawaambia mashabiki wa Simba pale na mashabiki wa Young Africans.
Mashabiki wa Simba wanastahili kufungiwa.
Do, kwa nini?
Mashabiki wa Simba wanastahili kufungiwa. Inawezekana mashabiki wa Simba wakafungiwa maisha, ama inawezekana mashabiki wa Simba wafungiwa hata miaka 3 5.
Kufanyaje?
Dede, Sisi ni mashuhuda, tulikuwa uwanjani jana. Mimi nakiri kwamba Mwarabu alikuwa ni muasisi wa vurugu kwenye uwanja jana. Walimshambulia mwamuzi, sikatai. Lakini tujiulize, zaidi ya viti 250 vimekwenda kuvunjwa katika dimba la Benjamin Mkapa. Na mashabiki Mwarabu walikuwa mashabiki 7. Mashabiki hao walikuwa floor ya chini na viti vilikuwa vinatoka juu. Mimi naipongeza sana serikali kupitia jeshi la polisi. Lakini pia wanahabari nawapongeza. Azam Media pia tunawapongeza kwa kuonyesha uzalendo wenu kwa kushindwa kusimamia haki. Leo jeshi la polisi linakuja na taarifa kwamba Mwarabu ndiye alofanya vurugu, along'oa viti. Hem, tuwekane uhalisia.
7 na 200.
Tusizungumze hili jambo kwa sababu ni Simba. Tulizungumze hili jambo kiutanzania. Watu 7 wanawezaje kung'oa viti 250? Jeshi la polisi lipo. Wale walinzi wa uwanja wapo. Mashabiki wa Simba wapo. Na kama ni kweli hao Waarabu ndio wameng'oa hivi viti, basi wana Simba wamewaacha. Dede, mimi nalaani sana tukio walilofanya wana Simba. Ni tukio ambalo kama Watanzania tunakaa tusimame kifua mbele kulipigia kifua kwamba hili walilofanya Simba sio jambo sahihi. Jeshi la polisi mna kazi kubwa ya kufanya. Klipu zipo. Zipo baadhi ya klipu zinaonyesha mashabiki wa Simba ndio wanarusha viti. Lakini mzee wangu Muliro, kanda maalum wa Dar es Salaam, amekwenda kuonyesha uzalendo, amekwenda kuiunga mkono Simba, amekwenda kuacha miundombinu ya Tanzania inaharibika. Dede, kuna mechi ya Simba na Yanga ilitokea ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Ilisemekana kuna goli la mkono lilifungwa, kweli sio kweli? Na viti viling'olewa, na walong'oa viti ni mashabiki wa Simba. Askari haikutumia hata dakika 5 waliingilia zile vurugu. Lakini jana cha ajabu, jeshi la polisi linatumia zaidi ya dakika 20 kufika kwenye eneo la tukio. Cha ajabu, maafisa wa uwanja wanashindwa na mashabiki 7 kuzuia vurugu. Cha ajabu, mashabiki wa Simba zaidi ya 42,000 walikuwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa wameshindwa kuzuia zile vurugu. Mimi niseme katika hili Simba wanahitajika kuingia kwenye hatia. Na mimi natamani sana kusikia kauli ya shirikisho la soka Tanzania TFF. Nadhani baadhi ya maafisa wao walikuwepo ndani ya uwanja. Na mimi naamini maafisa wa CAF walikuwepo ndani ya uwanja. Lakini kikubwa mitandao ya kijamii ipo. Kikubwa mechi haikuonyeshwa na Azam tu. Lakini mechi imekwenda kuonyeshwa mpaka na Super Sport. Kama mnaweza jeshi la polisi, nendeni mkaombe ridhaa Super Sport wakate hivi vipande. Kwa sababu watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanakiri, wanasema hapakuwa na vurugu. Watu wote walioangalia mpira kwenye TV wanasema viti havikung'olewa. Sawa? Kwa maana hiyo Azam Media waliamua kukata vile vipande. Azam Media waliamua kuonyesha uzalendo, wameshindwa kusimamia haki. Tunalaani sana tukio walilofanya wana Simba. Tunalaani sana wana Simba kwa kuharibu miundombinu wa Tanzania. Tunalaani sana wana Simba kulitia doa taifa. Bebe, sisi tunakwenda kwenye mashindano ya AFCON.
Ndio.
Na chani tuta
Chani.
Tunakwenda kwenye mashindano ya Chani. Lakini kwa bahati mbaya vurugu tunazifanya sisi wenyewe. Lakini Waswahili wanasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Simba amekumbatiwa kwenye nchi.
inawaumiza Yanga nyinyi mashabiki.
Sisi inatuumiza kama Watanzania. Ule uwanja unajengwa kupitia kodi zetu. Ule uwanja unajengwa kutumia kodi za wanasimba na wanayanga na wanaazamu. Lakini bila kuwasahau na wana Namungo, bila kuwasahau wana Kagera FC. Lakini baadhi ya watu Wa taasisi moja anakwenda kuharibu miundo. Manake jeshi la polisi limekwenda kuungana na wanasimba kuhakikisha wanasimba wanapewa ruhusa kuharibu miundo. Tunalaani sana na tunakemea sana sisi kama wana Yanga, sisi kama Watanzania.
Shukrani sana Dosa.
Asante sana.